Masuala ya utungaji wa sheria ni kwamba kamati ya Bunge la Kitaifa ya Uwiano na Utangamano imeibua wasiwasi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uwiano yaliyoko kwenye mswada wa uwiano wa mwaka 2023. Wakizungumza wakati wa kukusanya maoni mjini Kisumu, wanachama wa kamati hiyo wanasema kwamba wakazi wamelalamikia jinsi ugavi wa rasilimali za kitaifa kama vile ajira serikalini na manufaa mengine unavyofanywa. Wakazi wanasema tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC inapaswa pia kupewa mamlaka zaidi kushughulikia malalamishi yao.
Issues have been rising.
Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Elizabeth Chelule.
As a committee of National Cohesion, we have done institutional audit in different organizations ranging from business, employment, and other factors which affect Kenyans. And that's the essence of the bill.
You cannot preach integration without fairness. All that we are doing now is to give the National Commission and a teeth to bite. For example, they know how skewed employment are done in this country. They also know how job opportunities are also given skewly, but they have no teeth. They have not taken anybody to court. So this is the time we gave the people their opinion.
And we have discussed exhaustively where they also got time. They listened very keenly and they got time also to give their recommendations and amendments, because this is a requirement in the process of making a bill.
We've seen so many summons given to Kenyans. I don't want to call them leaders. I will call them Kenyans. Summons given by NCIC to these leaders, but nothing is done. I've seen a part here, part 4 on enforcement. It's clearly written kwa papers, but kwa ground, vitu ni different. How I wish this commission is given more powers to summon and get these people on board so that they answer those questions.
Kwingineko, zaidi ya walimu 400 wa shule za